Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Bwana. Kwa majina ni Prophetess Edith Bernard, anayeongoza huduma ya Cornerstone Ministry ambayo imewekwa na maalum na Mungu kwa ajili ya kuokoa, kurejesha na uponyaji. Karibuni sana katika vipindi vyetu. Leo ni kipindi kingine tena, tunakwenda kujifunza vita vya madhabahu kama nilivyoanza wiki iliyopita. Ninawakaribisha, lakini kabla tujaanza masomo yetu, tunapoendelea, leta tumkaribishe Roho wa Bwana katika vyombo vyetu na kuvikabidhisha vyombo vyetu tunavyovisikilizia katika mikono ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako saa hii. Tunasema asante Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa leo. Mtakatifu, ukawe ukanitumie mtumwa wako kuweza kuwapa neno ulilonituma, wakalielewe, likapita katika mioyo yao kama neno lako linavyosema, ukaliandike neno langu katika mioyo yenu. Baba, tunakukaribisha tena. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha tena. Tunasema asante. Tunatakasa vyombo vyetu tunavyovisikilizia, tunatakasa simu zetu, tunatakasa TV zetu, tunatakasa kama redio, maspika, tunatakasa vyote Baba, kwani vyote ni vyombo ambavyo ametengeneza mwanadamu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, tunasema asante. Tunakatakasa pia masikio yetu kwamba ikaingie na kukusikia wewe vyema. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante. Tunatakasa pia nyumba zetu, kwani kuta pia zina masikio. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, tunasema asante na karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Sasa kama wiki iliyopita nilitoa kama kusikiliza ya kwanza, unaweza ukapata muda ukaisikiliza. Kwa leo nitafupisha tu kwamba maana ya madhabahu. Nilisema madhabahu ni sehemu ambayo mtu au watu au jamii wanapokwenda, wanapokutanika mahali pa kukutanika, yani unapopafanyia ibada. Madhabahu inaweza kawa nyumbani kwako, madhabahu ikaenda kanisani kwako, madhabahu pale sehemu uliyoitenga kukutana wewe na kitu unachokiabudu, yani labda ni Mungu unayemwabudu. Na nikatoa mifano, kuna nilikuwa tunaongelea madhabahu ziko ni mbili, za nguvu ya nuru na nguvu ya giza. Kipindi kilichopita sitoweza kuongelea sana, niliongelea kuhusu madhabahu ya Abraham ambayo ni madhabahu ya utasa, kuna madhabahu ya uongo, alafu pia nikaongelea kuhusu madhabahu ya mji. Na leo Roho wa Mungu, Baba ameniambia, amenituma niendelee kuongelea hasa kwenye madhabahu ya mji. Katika madhabahu ya mji, maana yake kila sehemu sisi katika kila eneo nilisema kuna madhabahu. Usije ukajidanganya kwamba nimeingia kwenye mji au nimetoka nchi fulani nimeingia nchi nyingine kwamba hainihusu. Hapana, inakuhusu kwa sababu ni eneo ulilohamia. Na kwa hiyo tutakwenda kujifunza katika kwanza, leo tutajifunza katika kama nilivyosema madhabahu ya mji ambayo tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 19 mpaka wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22. Na neno la Bwana linasema hivi, linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali hapa ni mji huu ni pazuri kama Bwana uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Mstari wa 20, Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya mji maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Kwamba Elisha alichukua chumvi akaenda mpaka kwenye chanzo cha mji, akaweka, akaambia, akawaomba wamletee chombo kipya na ili aende kuponya yale maji. Kama ninavyosema mwanzo, tunaanza kwa neno na pia tutaendelea kujifunza. Huyu ni Elisha akasema kwamba alipewa chombo na kipya na chumvi. Tunaenda kwenye kitabu cha Ezekiel 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema, tena Roho akaniinua akanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwepo watu 25. Na katikati yao nikamwona Yazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Mstari wa 2. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Mstari wa 3. Wasemao wakati wa kuujenga mji huu si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Hapo Mungu anamuonyesha kwamba Ezekiel alichukuliwa katika ulimwengu wa roho na Mungu akaanza kumuonyesha watu 25 kwamba watu hao wanasema mji huu ni sufuria na watu waliomo ndani yao ni nyama. Na natumaini mtu wa Mungu unanielewa kwamba mtu anasema kwamba wametajwa specific kwamba hao ndio viongozi wa mji katika kila mji, kwa sababu katika madhabahu lazima uwe kuna madhabahu, mtunza madhabahu, yani priest anakuwa yani kwamba yule kuhani wa madhabahu, na okay, kuna madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu na kuna sadaka ya madhabahu. Lazima hivyo vitu vitatu vifanye nini, vieleweke. Sasa ukisoma kwenye hii Ezekiel hasa na yani nasisitiza kwenye mstari wa kwanza, anasema kwamba akawaona watu wangapi? Watu 25. Katikati yao nikamuona, huyo ndiye anasema akamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Kwa hiyo ni wakuu wa watu inamaanisha ni au ni kama ni wakuu ambao ni wa mji huo ambao wanaoitunza hiyo madhabahu. Kwa hiyo kama kuna wakuu wanaoitunza hiyo madhabahu, inamaanisha hata katika familia yako kuna kuhani wa hiyo madhabahu ya nyumbani kwenu, kwamba huyo anajua ni wakati gani anaweza kwamba nini kwenda kupeleka sadaka na kupeleka mambo mengine. Hiyo tunakuonyesha kama anavyosema huu ni nini? Ni mji. Leo tunaongelea kwamba mambo mengi ya nini? Madhabahu ya mji. Kwa hiyo katika madhabahu ya mji lazima ujue na wewe pia ule mji uliotoka, yani katika labda nchi umetoka, labda kwa mfano umetoka nchi nyingine umekuja kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ulipotoka kwenu pia kulikuwa kuna madhabahu. Kwa hiyo ulipoingia kwenye mji mwingine pia unakutana kuna nini? Kuna madhabahu na kuna mkuu wa madhabahu, kuna sadaka za madhabahu zinazotolewa katika mji huo. Hiyo ndio inaonyesha nini ya kwanza. Sasa tunakwenda katika, tunasoma tena sasa mstari mwingine wa 5, tunasema nini tena? Naongea tena kuhusu mji.
Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara walikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Mstari wa 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Wa 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Wa 5. Na siku zote usiku na mchana walikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6. Nao walipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Wa 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, ni nani ni wewe nawe Yesu? Nina nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Wa 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Wa 9. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 10. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Au ni mapepo wanamuomba wasitolewe nje ya mji ule, kwa maana Bwana Yesu alipoanza kufanya nini? Kuwatoa. Walipomsihi, na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Mstari wa 11, wakilisha. Mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia kwao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Na kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Hii mara nyingi tumeisoma kwamba huyu mtu walikuwa ni Gadara men, kutoka Gadarin. Baada ya Yesu kwamba kuhubiri upande huo mwingine, akawaambia wafuasi wake twende upande mwingine wa pili, ambapo ndo akakutana na huyu mtu ambaye amefungwa amekaa makaburini. Kwa sababu mtu mwenye akili zake hawezi kusema atakaa makaburini. Mara nyingi ni kwamba watu wengi wanaokwenda kuabudu, wanaoabudu makaburini ndo wale wanaosema kwamba wanaabudu mizimu, kwa sababu huko ndo sehemu zao za kuabudia watu. Kwamba mtu usije ukachukua kwa lingine kusema kwamba makaburini kwamba wale wanaoenda kuabudiwa watu. Hapana, kwamba kuna wengine wanapenda kutambikia makaburi, kwamba kuabudu wale waliokufa, kusema wale waliokufa watatusaidia, kwa sababu wao hiyo ndo imani yao. Haikataliwi kama hiyo ndio imani yako, lakini kwamba huwezi kuabudu kwa sababu waliokufa hawawezi kukaa kwenye mji walio hai. Kwa hiyo huyu mtu alipokuwa ameona kwamba ametolewa, alikuwa anakaa makaburini na zile roho kumwona Yesu mwenye nguvu, wakaona kwamba hatuwezi tena kukaa kwenye huyu mtu, lazima tuombe tuondoke. Lakini katika kuondoka hatuwezi kuondoka, lazima kutakuwa kwenye eneo. Kwa mfano, unakuta katika eneo unaloishi, unaweza kukuta hilo eneo watu wengi linasifika, kuna walaunga wengi sana au walevi wengi sana. Katika sehemu ninayoijua mimi moja, kuna wingu ambalo linaua hatima za watu. Unamkuta mtu kaanza kazi vizuri tu, lakini hiyo sehemu akifika anajikuta na yeye anajishangaa ameanza tu kuwa mlevi, ameanza kuwa tu ameenda kaalikwa kwenye pati. Alivyoalikwa kwenye pati, katika kile kilevi, katika kunywa, katika ule ulevi, au katika watu wengine wanaopenda wanaovuta sigara, Akamuomba mtu sigara, lakini kumbe ile sio sigara, ni sio sigara ya kawaida, sawa. Anaweza akakuta labda ni bangi, lakini sio bangi tu. Kuna hizi sigara nyingine mtu anaweza akaa na zile za kusokota, anasokota, kumbe ndani kuna madawa ya kulevya. Na kumbuka kuna kijana mmoja, ni kijana wa Kihindi na kwao very wealthy na very educated guy. Nikamuuliza, lakini ndio yuko chakali, yani kwamba ni yule mtu ambaye ni mlaunga. Nikamuulizaje, we ulianzaje kula nani unga? Kwa sababu alikuwa ananionyesha yani kwamba ndugu zake, yani kuna siku tunaonana naye, nikawa namwambia ndugu zako, akaniambia ndugu zake, akawa anatamka zile sehemu ambazo nazijua. Nikamuuliza, una uhakika hiyo ni familia yako? Akasema ni familia yangu. Nikamuuliza sasa kwa nini hawakusaidia? Akasema kwa sababu wameshanikatia tamaa. Nikamuuliza imekuwaje wewe mpaka ukawa umeingia? Kwa sababu hakuna chanzo bila kuwa na sababu nyuma yake. Nikamuuliza sababu gani kilichokufanya wewe mpaka ukaingia ukafika kwenye sehemu namna hii? Akaniambia alienda kwenye party. Alivyofika kwenye party wakawa wamekaa, wakati wanapiga piga story watu wakazungu, yani wakaweka nini, wakaweza kuweka ile kusokata. Wakamuuliza, we utaki? Basi akaanza, ndio alivyoanzia hivyo. Akajikuta kumbe ile bangi ikawa sio bangi, kumbe bangi wameweka madawa kulevya. Akajikaa anajisikia raha. Kwa hiyo akawa akitoka kazini anaenda anapita kwa marafiki zake, anavuta, anasikia raha, anaenda kulala. Matokeo yake sasa ikamuingia mpaka akawa anashindwa tena sasa kuamka kwenda kazini. Matokeo yake akafukuzwa kazi, akatoka hapo nyumbani kwao, akawa kwamba yule ndio yule mtu maskini anadokoa, yani vitu. Kumbuka hao wenzetu wenye Wahindi wengi sana wana vitu vya dhahabu, kwa hiyo anachukua anauza. Kwa hiyo hicho ndio kilichomfanya kwamba hata ndugu zake tena wakawa hawamsaidii. Sasa unakuta kwenye eneo linakuta linaua sana hatima za watu kutokana labda na hilo wingu la madhabahu ya mji. Madhabahu ya mji yanasema nini? Unakuta kuna sehemu kwamba hakuna asili nyingine yoyote ya watu wanaofanikiwa. Labda unaweza kukuta ni labda tu ni makabila fulani yanafanikiwa. Kwa nini? Kuna madhabahu yanaoua watu kwa sababu wale wanaiabudu ile miungu iliyokuwepo pale. Sasa kama nilivyosema mwanzo, hawa wewe unawezaje ukatokaje? Kama wewe umeokoka, unaweza ukatoka kwa kutumia damu ya Yesu. Tunaenda tena katika madhabahu, lazima hauwezekani tu kwa kuna madhabahu, lazima kuna viti. Ndio hivyo viti pia vinaitwa nini? Viti vya enzi, ambao unakuta pale vimekaa muda na muda, watu wanaviabudu. Wanasema kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kukalia hichi kiti zaidi ya makabila fulani. Yaani unakuta katika mji mwingine pia kuna viti ambavyo vinaitwa viti vya enzi. Sasa katika hivyo viti vya enzi kwamba unakuta katika mji kuna watu wanakaa pia, kuna wale wakuu wanaokalia, wanaokaa katika malango. Okay, kwa mfano mimi nakaa kwenye mji ambayo ukienda katika benki zake hakuna kumkuta mzungu, ni wachache sana. Lakini katika hiyo benki watu wote wanafanya ni Wahindi tu. Hakuna, yani mzungu unakuta wazungu wa kuhesabika, Waswahili wa kuhesabika. Kwa nini? Kuna wale watu ambao wanasema kwamba kuna ile sehemu yani wao ndio wanaoikalia na wao wanatawala kwenye hizo kazi. Kwa hiyo wewe lazima ukiwa kama unatamani kufanya kazi katika hilo eneo, katika hizo taasisi, huwezi kuzipata hizo taasisi. Lazima umtoe mmoja ili uweze nawe kupata hiyo. Lakini kama wewe unasema unataka kwenye hiyo taasisi lakini hujui jinsi gani ya kuomba, na kwa sababu madhabahu ya kwenu wanasema hamna mtu anaye hajai kufanya kazi, haiwezi kukani kupita wewe kufanya kazi benki, basi hata hizo taasisi unazotaka kuzifanya kazi huwezi kupata hicho kitu. Kwa sababu katika pia familia lazima kuna vitu vya enzi.
Kuna yani, kwa sababu katika hivyo viti vya enzi kama huwezi kukitoa, huwezi kukaa hapo hiyo sehemu. Lazima umtoe mtu ili uweze kukaa hapo, akae mtu. Kumbuka tunaporudi tena, kama ukisikiliza somo langu la kwanza anavyosema kwamba Mungu alipomtoa Abrahamu, alipompeleka, Mungu akamwambia tampa Kanaani. Kanaani ilikuwa ina watu tayari ndani. We mtu atakuahidi vipi kukaa kwenye sehemu ambayo bado ina watu ndani? Na kweli walivyotoka na Mungu alivyopeleka Kanaani, wakaanza kupigana kuwatoa wale waliokuwa wenyeji. Lakini kama ukisema eti utakaa usubirie wakati wa Bwana ukifika, maana mara nyingi watu wengi sisi ambao ni walokole tunapenda sana kujidanganya na kujicomfort na lile neno kwamba wakati wa Bwana ukifika. Wakati wa Bwana, wakati kumbe sengine umeshafika, wewe unasubiria kwamba wakati wa Bwana ufike. Kama ninavyosema kwamba toka siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulipigana na kwa nguvu ulichukua. Kama huwezi kujitoa kwanza, kuanza kujua kwamba kujua familia yako imewapa watu mipaka mpaka wapi ya kufika wapi, unaweza ukajikuta mpaka ukifika mbinguni Mungu atakwambia hapa ulikuwa umetakiwa kupachukua, lakini kwa sababu ulisema wakati wangu umefika, sasa na mimi nimekuchukua, nimekuja mbinguni. Kwa hiyo lazima ujue kwamba nyumbani kwenu kuna nani aliyekaa kwenye kiti. Unajua kuna wale wazee fulani hivyo, yani unakutana labda baba mkubwa au baba mdogo, au kuna wale ambao wanakaa kijijini, anakwambiaje hicho kiti haruhusiwi mtu yeyote kukaa, ni kiti cha baba mkubwa au kiti cha baba mdogo au kiti cha mjomba. Yani mradi tu kwamba kusema hicho ni kiti cha fulani, yani kinajulikana ni kiti cha nani. Lakini Mungu anasema katika kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 21:27, nitavipindua pindua viti vyao vya enzi. Lazima usije ukasema eti kwetu hakuna viti vya enzi. Vipo, lakini wewe huvijui. Na ukimuuliza Mungu kwamba Mungu nifunulie macho ya rohoni nione, nionyeshe, ili kama kuna viti vya enzi niweze kuvishughulikia. Na Mungu atakuonyesha, kwa sababu neno lake linasema haiwezekani neno likaandikwa kwenye Biblia kama hakuna vitu ambavyo halisia katika maisha ya kila siku ya kwetu, kwamba atavipindua pindua viti vya enzi. Kwa sababu kwenye kiti cha enzi pale ndo mashauri hutokea. Wanakaa kwenye viti. Kwa sababu pia hilo neno la kiti cha enzi, kumbuka katika kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu pia ana kiti chake. Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi ambacho hawezi kutoka. Na shetani amegeuza vile vile kukitumia kwamba kusema kwamba naye ana kiti chake cha enzi ambapo anawatumia wale maagents wake ambao wanaotufanya nini, kutumia kusema nao wana viti vyao vya enzi. Usipovipindua pindua viti vyao vya enzi, hutoweza wewe kukaa na kuweza kumiliki na kutawala. Maana Mungu ametupa kuja kumiliki na kutawala. Kama wale kwenye viti vya enzi wamekaa wanatoa mashauri yao kusema kwamba madhabahu hii ambayo kuhani kakaa kwenye kiti cha enzi kusema watu hawa hawaruhusiwi kupita, watu hawa hawaruhusiwi kufanikiwa, watu hawa hawaruhusiwi kuolewa, watu hawa hawaruhusiwi kuzaa, kwa sababu mashauri yanatoka kwenye kiti cha enzi. Ndio maana wao kwamba ni mfalme wa nguvu za giza amekaa anasema kwamba hawa hawaruhusiwi. Lakini mfalme wa wafalme anakuambia nini? Na kama nilivyosema mwanzo, wewe una damu ya Yesu, wewe una msalaba, wewe una neno lake, wewe una malaika wa kutuma, kwa sababu kama inavyosema katika kitabu chake cha Zaburi 91, anasema kwamba nitakupa malaika wa kukutengenezea njia. Mungu anajua kwamba lazima hawa watu watafanya nini? Watakuzuia rohoni ili viweze kufanya nini? Kwa sababu wewe ni roho unayeishi ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Na kama huwezi hutaki kuvishughulikia, wao nao wao watakushughulikia. Watakushughulikia kama neno lake linasema kwamba shetani anatafuta, nini? He roars like a what? Like lion.
Kwamba was looking for to find someone to devour. Sasa kama wewe ukisema kwamba haiwezekani, hapana, naye ni anataka yani kwamba kukuona, yani shetani anapenda kufanya watu wale watu wasiopenda kujifunza. Kama nilivyosema mwanzo, inavyosema katika kitabu, kwa sababu nasema kama ninavyosema, kwa sababu mshtaka hawezi kukushtaki bila kuona chochote cha kukushtakia, kwa sababu ana uhalali na wewe kwa sababu hujayakana madhabahu ya kwenu. Kama kwa hiyo inamaanisha wewe una madhabahu ya kwenu, unapohamia kwenye ule mji, unapoanza, kwa sababu umeokoka, unaanza kuomba, unajua kwamba wale wa pale mjini wanaenda nyumbani kwenu kutafuta faili lako, kusema kuna mtu kaingia hapa mjini anatusumbua, hivi huyu ni nani? Na kwao wana tabia gani? Kwao walikuwa wanaabudu nini? Kwa sababu hujajitenga na madhabahu yako ya nyumbani kwenu ya uovu. Kwa sababu hapa tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, nikikukumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika kwa bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu angalia, imepita hiyo ni imani ya Timothy kwa bibi yake. Imeanzia kwa bibi yake, ikapata kwa mama yake, ikapata kwa Paulo anaiona paka pia kwa nani? Kwa Timothy. Nalipenda hili neno kwa sababu kila ukiangalia wewe wanaona ni nini katika ulimwengu wa roho. Wanaona wanachokiona ni nini? Wanaona ni miungu gani bibi zako walikuwa wakiabudu? Walikuwa wanaona nini walichokuwa kikifanya? Walikuwa wakiona sadaka aina gani? Kwamba kumbuka, sadaka inapokwenda kwenye udongo inapiga kelele. Kama walichinja mbuzi inapiga kelele, kwa sababu ile damu inapooza inanuka. Ndio maana unafanya nini? Unafanya kukataliwa. Sadaka yoyote iliyomwagwa chini, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu chake cha Walawi, usimwage damu wala usile nyama ya damu, kwa sababu kwenye damu kuna maisha. Kwa hiyo kama inakupigia kelele kwamba hapana, hairuhusiwi, hawafai, hawafanyi nini, ni damu inayokupigia. Kumbuka Mungu alimwambia Kaini, damu ya kakaako Abeli inanipigia kelele. Sasa hata pia wanyama pia wana sauti. Usimwone ng'ombe anasema moo, Mungu anamuelewa ng'ombe pia. Ile damu inapiga kelele aina gani? Walizungumzia nini? Walinenea nini kwenye ile damu ya huyo mnyama kuhusu wewe katika maisha yako? Na ukichanganya sasa na ya madhabahu ya kwenu, madhabahu ya mji unaokaa, kwa hiyo wale wote wanakushambulia wewe ambaye unasema nini? Unasema unaomba kwa Mungu, Mungu nakuja mbele zako, mimi nimempokea Bwana Yesu ni nini? Lakini wanasema hapana, hujakana vile vitu vya kwenu, bado unavyo, hujajitenga navyo. Unajitenga navyo na vipi? Kwa kinywa chako. Kwa sababu kumbuka Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 19 unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simamieni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya imani. 16. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale Kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Kumbuka unapigwa mishale kila siku ya yule muovu. Tena ipokeeni chepeo ya uokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. 19. Pia kwa ajili yangu mpaka 18. Kwa hiyo unaona kwamba vaeni silaha, lakini silaha yule mwovu anayekupiga kila siku anajua wewe bado hujajitenga na kwenu. Anasema huyu ana nini? Anakushtaki. Anasema hapana, huyu sisi wa kwetu. Lakini ukikana pia Zakaria 9 mstari wa 11, kwa sababu utatoka kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatoa kwenye shimo lisilokuwa na maji. Kwa sababu wewe uko kwenye shimo ambalo, kwenye maagano ambayo wewe hukuyafanya hayo maagano. Wewe agano lako ni la damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu madhabahu ya kwenu yanakupigia kelele na madhabahu ya mji yanakupigia kelele. Lakini ukijitenga na madhabahu ya kwenu na ukijitenga na madhabahu ya mji, kama Yesu Kristo alivyosema, mimi sio wa hapa, mimi ni wa mbinguni. Na wakakasirika. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba kwenye hii dunia pia kila sehemu anapokwenda kuna madhabahu yake. Ndio maana akawaambia mimi sio wa dunia hii. Yuko duniani lakini anakuambia mimi sio wa dunia hii, mimi ni wa mbinguni. Kama usipoijua, madhabahu itakutesa, madhabahu ya mji itakutesa na madhabahu ya kwenu itakutesa. Utaona kwamba hapana, mimi ni kiumbe kipya. Ni kweli ni kiumbe kipya, nimesema sikatai wewe ni kiumbe kipya. Lazima ujitenge na ya kwenu, uwakatae wa kwenu na kusema kwamba mimi nimekataa, mimi sio wa kwenu, sina sababu yoyote kwamba kusema yani mimi, okay, mimi ni wa ukoo huo, lakini mimi sasa hivi ni ukoo wa Ibrahimu, nimebadilishwa kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo miungu na ya kwenu, mizimu ya kwetu, si mimi na nyinyi hatuna, tumeweka na kata naweka mipaka, mpaka wa damu ya Yesu Kristo baina yangu mimi na nyinyi. Mimi ni wa Yesu Kristo, mimi wa Yawe, mimi sio mali yenu. Nakata maunganiko rohoni, nakata na mwilini, kwa mapenzi yangu na mapenzi ya babangu wa mbinguni, sio kwa mapenzi ya miungu wala sio kwa mapenzi ya mji huu. Nitafanikiwa, lazima uweze kudeclare, kwa sababu usipo kudeclare kwamba wanakuona oh, okay, sawa, wewe ni mmoja wetu. Ukiwa unawakana kwamba lazima ulijue nalo neno, kama inavyosema katika kitabu cha Ufunuo 12:11, ambayo inasema kwamba kulikuwa kuna vita mbinguni na yule malaika akamshusha kwamba tumemshinda kwa damu ya mwana kondoo na maneno ya ushuhuda wetu. Usiache tu oh, na maneno ya ushuhuda wetu, hapana, na mpaka wakaogopa hata kufa kwao, kwamba nimewashinda kwa maneno ya ushuhuda. Kwa sababu kama anavyosema wao pia walikuwepo mbinguni, wanalijua neno na wanajua yupi mwenye neno na yule yupi asiyekuwa na neno. Ni sawa sawa kama wale wana wa Skeva walivyokuwa katika kitabu cha Matendo, anapowaambia kwamba wakawaambia Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyewe kina nani? Kwa hiyo usipojua kitambulisho chako cha mbinguni, watasema hapana, wewe babu yako wewe, watakukaa watakushikilia kwenye kile kitambulisho chako cha mbingu, cha nani, cha nini, cha ukoo, cha asili yako. Lakini ukiwaambia mimi kwamba nimewakataa, nimejitenga na hii madhabahu, kwanza madhabahu ya nyumbani kwetu na madhabahu katika mji huu, nimejitenga nayo, nimejitenga nayo rohoni, nasema ninaweka mipaka, haiwezi kunizuia madhabahu ya mji huu. Kwa sababu katika huo mji ndio kama anavyosema kuna makuhani wake na walinzi wake, na kila kinachofanya kinachoendelea wanakijua.
Kuna maeneo unashangaa kwa nini, hata pia sio kwamba kwa kusema kwamba unashangaa kwa nini makanisa, unakuta kanisa limeanza lakini limefanya nini? Limekufa. Sio kwamba wale watu hawajitahidi kuomba wala wafanye kwamba maombezi, no, wanafanya, lakini kwa sababu eneo lina wale wakuu wake, eneo kuna yale madhabahu yake, alafu na wewe unakuja kuweka madhabahu yako ya Mungu. Na kama unaweka madhabahu yako ya Mungu, umewahi kumuuliza Mungu kwa nini mpaka sasa hivi ili kwamba inanifanya kwamba siwezi kwanza kwenda kufanya nini, kwamba ile kuevangelize nje. Saa nyingine tunaona aibu kwenda kuevangelize. Unakuta kuna mtu unakuta anawalenga watu fulani tu, lakini watu wengine wanawaogopa. Kwa nini? Kwa sababu yale pia madhabahu ya eneo yanafanya nini? Sio kama yanakutisha na kukugopesha kwamba kusema hakuna mtu anaweza kutaka kulisikiliza Injili. Lakini ukijua kama madhabahu ya eneo na Mungu akakuonyesha jinsi gani ya kuyang'oa, wewe unaweza kukaa kwenye hilo eneo na usikimbie chochote. Nitatoa tena pia mimi huu mfano. Unajua zamani nilikuwa nawasikiaga wachungaji wanasemaje, mji umefunikwa na wingu jeusi. Nilikuwa najiuliza hilo wingu jeusi linafananaje? Siku moja mambo kila nikijaribu kufanya jambo mambo hayaendi. Yaani unajua kwamba yule mtu hutoboi, kila ukiangalia hutoboi, yani kwa chochote hutoboi. Siku moja nikaamua nijifanye nini? Niamue kufunga. Sasa katika kufunga nikaa naomba, yani naomba Mungu anani, yani unajua kwamba unamuomba Mungu kwamba Mungu kwa nini, yani kwamba kwa sababu kuna kitu kingine siku hiyo nikasikia kwamba close heavens. Sasa nikajiuliza mbingu zimefunga. Sasa hizi mbingu zimefunga vipi? Sikuelewa kwa nini mbingu zimefunga. Nikaamua kutafuta sura ya Bwana kwamba Mungu, ninaambiwa mbingu umeniambia mbingu zimefunga, zimefungaje? Kwa nikaamua sasa kufanya nini? Bora nifunge nijue kwa nini hizo mbingu zilizonifungia. Ni kitu gani hicho nifanya mpaka kikaa mbingu zimefunga. Kwa hiyo nina tabia nakaa sehemu ambayo upande wangu jua ndo linapozamia. Kwa hiyo napenda sana ile jua linapozama, zile rangi, yani naangalia kama neno lake Daudi anavyosema, yani Mungu hufanya mawingu kuwa kama pazia anavyolifunga, unaona rangi zinabadilika. Sasa nikaa nimekaa kwenye kama saa 3, ikaa imechelewa sana, yani jua, nikaa najiuliza mpaka saa hizi jua halijazama. Kwa hiyo nikaa naangalia, nikasema leo kuna wingu la tofauti sana. Kuangalia wingu nikaliona jeusi. Nikatoka nikaenda upande wangu wa jikoni, nikaangalia lile wingu. Na tabia ya kuchukua picha kwenye za mawingu. Nikaona nikipiga picha lile wingu jeusi silioni. Nikatoka nikasimama tena upande mwingine, nikaenda chumbani kusimama, lakini lile wingu nikasema kwenda mpaka kama sehemu tatu, nikaa naliangalia lile wingu silioni. Mbona kila nikipiga picha silioni ili wingu, ila naliona wingu jeusi. Nilipomaliza nikakaa nikafunga mapazia sasa, nikaa kama tayari kama nimekata tamaa. Nikakaa kuangalia, nikaanza kujiuliza mwenyewe, hili wingu ni wingu la aina gani nisiloliona. Baadaye kwamba nikaja kugundua kwamba Mungu alinifungua macho ya rohoni, ni wingu ambalo limefunika mji, kwamba vitu havipiti kwa sababu kuna wingu jeusi lililofunika mji. Mambo hayaendi kwa sababu kuna wingu jeusi limefunika mji. Nikasema ndio maana Mungu akawa ananiambia kwamba ni nini? Kuna nini? Mbingu zilizofunga. Kwa hiyo nikaanza kujitahidi sasa kuomba, kuanza kujua kwamba Mungu kwamba hili, kwa sababu na mimi sijui, nikaanza kuuliza watu wengine kwamba jamani, kama ukiliona kitu kama hichi unafanyaje? Kila mtu anakupa simu yake. Lakini nilipokaa nikaja baadaye nikaja mwenyewe, yani kwamba pia saa hizi inanikumbusha, nikasema Mungu nisamee kwa sababu wewe ndio ulionionyesha, hukuonyesha mtu mwingine. Kwa hiyo mtu unafanyaje mpaka ili wingu liweze kulitoka na ili mbingu zangu zinifungukie?
Mungu akaanza kunionyesha na jinsi gani. Kwa hiyo katika kila mji Mungu unapomuuliza Mungu, hapa ni madhabahu, ni madhabahu ya aina gani ya mji huu? Kuna mji mwingine madhabahu yake watoto wengi wanachomana visu. Kwa nini? Inataka inapiga kelele ya damu ya wanadamu. Ndio maana unakuta watoto wengi wanachomana visu. Unakuta yani kwamba kama tunavyosema kupigana kwetu sio damu na nyama, ni vya kiroho. Zile roho zinawavaa watoto wengine kuweza kuua mwingine. Kwa nini? Kwa sababu yale madhabahu imefika madhabahu, kwa sababu tunaita nini? Madhabahu ya msimu. Msimu wa kumwagika damu, watoto wanaanza tu kuchomana visu. Unasikia mtoto kachomwa visu hapa, mtoto kachomwa visu pale, mtoto kachomwa visu pale. Sio, kuna yale madhabahu yanayolilia damu za watu. Na sisi, na kama ninavyosema, sisi wote ni walinzi wa miji yetu. Muulize, muonyeshe Mungu, muombe Mungu kwamba Mungu, katika huu mtaa na hii ile eneo watoto wengi wanachomana visu, tunafanyaje? Inasikitisha. Mungu atakuonyesha. Sio kwamba kwa sababu hao ni nani, ni sehemu fulani ndio zaidi. Hapana, wote sisi tumeitwa ni walinzi, walinzi wa maeneo yetu. Na kama tukitoka tukijitoa sisi wenyewe kwenye yale madhabahu na kuanza kuombea mji, kuombea miji, kuombea mashule ya watoto wetu, zile vitu hivyo vitapungua na vinaweza vikaisha kabisa. Kwa sababu Mungu anasemaje? Ni nani ni mtume ambaye yuko tayari? Haijalishi wewe kwamba unaweza kusema, unaweza ukampa Mungu, yani hata wewe, yani kwamba nusu saa yako unaweza kaa ulipopata lunch break, ukakaa tu sehemu ukaanza kuomba. Tumechoka na hizi madhabahu zinazokunywa nini, kunywa damu za watoto wetu. Sio mtu mmoja tu, kwa sababu mnaweza tukawa wawili. Anasema lazima umuombe Mungu, lakini huyo mtu ambaye atakaye kuinulia kwamba kweli muwe kwenye ile level moja, kwa sababu kuna mwingine anaweza kwambia sawa tuombe, lakini kumbe bado hajafika kwenye ile mambo hasa kuomba. Anapenda kula, anapenda kulala, kwa sababu katika kuomba na kwa sababu wanasema katika kitabu cha Marko 9:29 inachosema, sijui kwa Kiswahili nasemaje, but this kind, kwa sababu wale walimuuliza, wanafunzi walipomuuliza Yesu, kwa nini sisi hatuwezi kutoa mapepo? Lakini Yesu akawaambia, this kind it is only by prayer and fast. Kama huwezi mambo, wewe unapenda kula, mambo ya kufunga huwezi kidogo, hapo kidogo mwambie mtu ukweli, mwambie jamani, mimi hapo siwezi, yani kula mimi napenda, kwa sababu kuna vitu vingine you never chase them unless otherwise, yani maombi ya kufunga na kuomba. Ndio maana inasema this kind only by prayer and fast. Kama wewe bado hujafika hapo, unamwambiaje? Anza hata kufunga kidogo kidogo. Mungu anaweza kukuonyesha jinsi gani ya kufunga. Sio lazima kufunga kwamba usile tu chakula, hapana. Mungu anaweza kukuonyesha jinsi gani ya kufanya ili uweze kufanya nini, kwamba kwenye hilo eneo mkaweza kuziangusha hizo ngome za adui. Kwa sababu ni the more tunavyoendelea kwamba huko mambo tunavyoendelea mbele, kwamba tusipoanza sasa hivi kutengeneza njia kidogo itakuwa ni mtata, changamoto zitakuwepo, alafu tutazishindwa kuzifanya nini, kuziondoa kwa wakati. Kwa hiyo tunavyosema kwamba kuna damu ya Yesu, lazima ujitenge na hizo madhabahu. Wewe mwenyewe kwanza uanze kujitenga na madhabahu za kwenu, alafu fuata madhabahu za mji. Kataa, mwambie Mungu, niko hapa lakini nimekataa kutawaliwa na kumilikiwa na madhabahu za mji. Utataja mji wako unaokaa. Baba, ninakataa kutawaliwa na madhabahu za mji ninaokaa. Utautaja mji unaokaa. Ninajitenga nazo kwa damu ya Yesu. Ninajitenga nazo rohoni, ninajitenga nazo mwilini. Ninakataa kumilikiwa nazo hizi madhabahu. Mbingu ziko upande wangu, ardhi iko upande wangu.
Kataa hata amwambie na maji, maji sikia, maji yana maji yana, kwa sababu gani? Biblia inasema Mungu ni kama maji, sauti yenye maji mengi. Kwa hiyo na wewe unaambia maji pia, maji yanasikia. Ardhi na tumbo, ardhi na masikio, mbingu zina masikio. Unaambia mbingu sikia, mimi ndio ninakaa mji huu, lakini madhabahu nimekataa kumilikiwa na madhabahu ya mji huu. Utataja madhabahu ya aina gani? Madhabahu ya ulevi, madhabahu ya ugomvi, madhabahu yani yanayotawala huo mji. Lazima utaujua, mimi mji wangu unaotawala inatawaliwa na madhabahu ya kuua hatima. Inaua hatima sana za watu. Kwamba mtu anaweza kama amehamia mji huu wako yuko vizuri tu, lakini hatima yake lazima ife. Atakuwa tu haeleweki. Ndio nilipokuja kuifanyia uchunguzi kwamba kuna watu wa aina fulani tu ndio wanafanikiwa, watu wa aina fulani wasifanikiwe. Watu watahangaika, watazunguka, yani utazunguka hasa hatima yako, yani kwamba wanahakikisha wameiwekea mipaka, usivuke zaidi ya mpaka huo. Kwa hiyo lazima ukatae. Mimi hatima yangu nimekataa kumilikiwa na kutawaliwa katika huo mji unaoishi. Najitenga nayo kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zao na kazi zao najitenga nazo. Madhabahu yangu ni ya damu ya mwana kondoo. Jenga nyumbani kwako, nimesema jenga, kuwa na nani tu na utaratibu wa nyumbani kwako. Tafuta kasehemu kako ukatakase, useme hika ni kasehemu kangu kamkumwabudia Mungu hapa napotaka. Na ukimaliza, kama unasema nini unataka kuitoa sadaka yako, ipeleke kanisani kwako unaposali, unapopaaminia kwamba Mungu, yeye nimesali nyumbani, lakini hii sadaka, au muulize Mungu niipeleke wapi sadaka yangu? Kukushukuru tu, na kushukuru Mungu kwa kunilinda, na kushukuru Mungu kwa kuniweka katika mji huu, kuniweka kama mlinzi. Nehemia pia naye alifanya nini? Aliwekwa mlinzi, akaenda kujenga kuta za ndugu za nani zilizobomoka. Sasa kuna zile kuta zilizobomoka kwenye miji tunayoishi, kuta usizoziona, kwamba ndio maana uhalifu unaoingia mwingi, umwagaji wa damu unakuwa mwingi, watu kupotea. Unajua, nilishangaa sana kuja kugundua katika mwaka watu wanapotea 150,000 sijui na nusu, 100,000 kuelekea kama 200,000. Nilishangaa sana watu wanapoteaje kama sio uhalifu wa kiroho wa nani, wa kishetani. Katika miji watu wanapotea. Unajiuliza watu wanapoteaje? Na wengine wanaokuja wanaohamia sio wanadamu. Kwa hiyo Mungu alipokuweka kwenye huo mji, kwanza umuulize, ni kweli Mungu umeniweka kwenye hii eneo au nilihamia mimi mwenyewe kwa kupenda? Kama nilihamia mimi mwenyewe kwa kupenda, umenipeleka upande wapi ili nikawe mlinzi katika hilo eneo unalotaka kunipeleka? Na Mungu atakuonyesha, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikimbia huu mji, lakini Mungu akanirudisha. Sasa wewe na wewe lazima ujiulize, ni mji huo Mungu kakuweka au ulijiweka we mwenyewe? Ulijiweka we mwenyewe, unatakiwa ukakae upande gani? Muulize, atakuonyesha. Kwa sababu kama tena tunarudi nachosema, Mungu alivyomtoa Abrahamu nyumbani kwao, ukisoma Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Ibrahimu baba, Mungu alimtoa Ibrahimu kama inavyosema katika Yoshua hii kwamba hapa mstari wa 3 Mungu kwamba anaambia akamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi ya Kanaani, nikaongoza uzao wake, nikampa Isaka. Kwa hiyo Ibrahimu kwamba angeendelea, kumbuka huyu Ibrahimu alioa mtoto Nahori, mtoto wa kaka yake ambaye ni Sera alikuwa ni kaka wa Loti. Mungu akaona huyu akiendelea kukaa hapa sasa, huyu hatolifanya lile kusudi langu, kwa sababu angeendelea kufanya nini? Kuabudu ile miungu ya baba yake. Kwa hiyo hata kwamba Ibrahimu alidanganya kwamba Sera ni dada yake. Ni kweli alikuwa ni dada yake, Lakini Biblia haielezei hapo. Ukisoma kuna Biblia inaitwa New Jerusalem, ndo tayajua yote hayo kwamba Ibrahimu alikuwa kumbe Sera ni kweli alikuwa ni dada yake. Kwa sababu enzi hizo walikuwa na tabia ya kuoana ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo Mungu akaona bora nimtoe huyu asije akaendelea akakaa kwenye miungu ya babake. Ndio maana nikasema Ibrahimu alijua alipofika kwenye mji huo wa Kanaani alimjengea Bwana madhabahu, kwa sababu alikuwa anajua nguvu ya madhabahu, na alikuwa anajua huwezi kuongea na miungu yao, huwezi kuongea na Mungu nje ya madhabahu, lazima uwe na madhabahu. Madhabahu yako hata kama wewe ndio una sehemu yako pa kuabudia kanisani Jumapili, lakini uwe pia utengeneze nyumbani kwako, uwe na madhabahu yako ya kukutania na Mungu. Acha Jumapili sawa umeenda kanisani, lakini Jumatatu unarudi unamwelezea Mungu ile siku yako imekuwaje, watoto wako unawakabidhi vipi, kazi zako unazikabidhi vipi, wewe mwenyewe unajikabidhi vipi na wiki yako, kwamba kwanza kulikuwa kuna changamoto gani, watoto shule, watoto mji wako, community yako unaipeleka vipi kwa Mungu? Au ndo sisi wale tunasema mimi sijali lolote bwana, hiyo hainihusu. Kumbuka we Mungu kakuweka hapo, hakukuweka kwenye bahati mbaya. Ndio maana anasema kama Mungu hakukuweka kwenye huo mji, jiulize mara mbili mbili, huu mji nimewekwa na Bwana au nimejiweka mimi mwenyewe? Kwa kumalizia tena pia nasema kwamba una damu ya Yesu. Za kuanzia leo kwamba wewe amua tu wewe mwenyewe kujitoa. Mwambie Mungu, mimi natoka, nakana hii miungu sio mimi, nimekataa, kwa sababu kwa kinywa changu nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu, kama inavyosema Warumi 10 mstari wa 10. Umempokea Yesu Kristo kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Kwa hiyo unajitenga na madhabahu ya nyumbani kwetu, najitenga na madhabahu ya mji. Nakataa kumilikiwa na kutawaliwa na madhabahu ya mji. Utaje mji unaokaa. Yani lazima ukataa kwa mapenzi yako na mapenzi ya babako wa mbinguni ambaye ni Yesu, yani Mungu Yawe. Kataa, nije najitenga kazi zake, najitenga na mji huu, najitenga rohoni, najitenga mwilini, natengeneza mpaka wa damu ya mwana kondoo. Kwa sababu lazima uwe mwenyewe, we ujue lazima changamoto yako ni changamoto ya aina gani katika mji unaoishi. Kwa sababu itakufundisha neno, lakini wewe mwenyewe lazima uchukue hatua. Tusipende kwamba kusema nitaombewa. Sawa, kuombewa ni kweli, utaombewa, lakini kwamba mtu anayekuombea hajui changamoto yako kama unavyoijua wewe mwenyewe changamoto yako. Changamoto yako iko kwenye nini? Iko kwenye afya, iko kwenye watoto, ipo kwenye elimu. Saa ingine wewe mwenyewe unatamani kurudi shule, lakini katika hilo eneo wanasemaga hawa wageni kwamba hawaruhusiwi. Kumbuka hata wana wa Israeli walivyotoka utumwani, Mungu alipowaambia kwamba mtakapofika Kanaani msiwe kama wenyeji. Je, na wewe unataka kuwa kama wenyeji? Unajua kuna kipindi kuna jambo lilinitokea, nikasema Mungu, naona kama tabia za wenyeji zinaanza kunifikia. Nikaanza kusema Mungu, nakataa tabia za wenyeji ninapoishi. Kwa lazima wewe mwenyewe kwa kinywa chako ukatae tabia za wenyeji. Tabia za wenyeji zikoje? Unajua unaweza kujikuta kwenye tabia moja za wenyeji zinapenda tu kwenda kunywa, yani pabu, yani zenyewe ni jambo la kawaida. Tabia za wenyeji. Tabia za wenyeji zinakuambiaje katika mji huo unaoishi? Tabia za hao wenyeji wapo unapokaa. Tabia za wenyeji katika hicho kitongoji unachokaa. Kwa sababu roho huambukiza na roho huhamia. Mtu mwingine atakwambia mimi hapana, haiwezekani. No, zinahamia kwa sababu Mungu alimwambia Musa, leta wazee 70. Nataka niwapandikize roho ambayo iliyokuwa ndani yako, ambayo inayofanya nini? Mzigo ni kwao. Wazee 70, roho huambukiza.
Ndio maana Biblia inasema azinie na kahaba huwa kama kahaba. Sio tu kwamba ukiwa umezini kwa sababu umelala na mtu fulani, hapana. Unapoongozana na yule mtu, ile roho inapokupenda nayo pia inahamia. Kama una roho ambayo iko legelege, itakuhamia roho nyingine. Kwa hiyo lazima ujue katika huo mji inaweza kakuhamia roho ya wenyeji, ukaona ni jambo la kawaida. Unakuta kuna wenyeji wengine ni wachafu, wanapenda tu kuwa wachafu, na wewe unajikuta umeshaingia ile tabia ya uchafu. Kwa hiyo lazima uijue wenyeji wako wakoje. Je, hiyo roho ya wenyeji imeniingia? Kuna tabia nyingi unaweza kujikuta kwa sababu wewe ni roho na roho nyingine. Na je, wewe uko yani sijui nisemeje, weak au uko strong katika rohoni? Kuna roho ya wenyeji na kuingia, alafu unaweza kuiona ni ya kawaida tu, mpaka kama ile siku kwamba tu umwambie, unakaa unaambia Mungu, kuna tabia fulani sijazipenda. Kwa hiyo lazima, kwa sababu kuna zile roho za kwenu, roho za kutoka kwenye madhabahu za kwenu zinasema hapana, kwa sababu huyu wa kwetu. Kwa hiyo zinawakaribisha wale wengine wa kuingie. Kwa hiyo ndugu yangu, una damu ya Yesu, una msalaba, una jina la Yesu. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ili uweze kuishinda vita ya hapo katika mji, katika kushindana na madhabahu ya mji, kushindana kwenye madhabahu nyumbani kwenu. Mungu wetu ni mwema. Leo nikukaribishe kwenye kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na uanze kuchunguza katika mji wako unaoishi ni mji wa aina gani? Ni mji wa magomvi? Ni mji usiopenda wageni? Ni mji, unajua kuna mji, kuna mtu yeye mwenyewe mgeni, lakini anakuta amehamia kwenye huo mji kwa sababu wale wenyeji hawapendi wageni, basi na yeye anajikuta hapendi vile vile wageni. Yaani anajisahau, utafikiri na yeye sio mgeni. He, wageni wamezidi sana katika mji huu. Wewe mwenyewe mgeni, mbona unataka kujifanya kwamba wewe hupendi wageni? Kwa hiyo lazima ujijue madhabahu ya mji unaokaa na madhabahu ya nyumbani kwenu ni madhabahu ya aina gani ambayo yanakusumbua. Naomba niishie hapo, na ninasema asante kwa kunisikiliza, na naomba ushare, usubscribe na umpe mwingine akasikilize. Katika jina la Yesu nasema kwanza, kama hujampokea Bwana Yesu, leta tuombe sala ya kumpokea Bwana Yesu kama Warumi inavyosema, Warumi 10 mstari wa 10, kwa kinywa chako mpokee Bwana Yesu, kwa sababu anagonga moyoni mwako wewe unayenisikiliza, na ukampe jirani yako, ukampe mjomba wako, ukampe shangazi yako. Wote tunatakiwa kuwa kwenye ufalme wake, tuweze kuendeleza ufalme wake. Bwana Yesu, ninakukaribisha, kaa karibu katika moyo wangu, uniandike katika kitabu cha uzima, uniondoe katika kitabu cha hukumu. Nasema karibu katika moyo wangu, mimi niwe wako, nawe uwe wangu. Ninasema asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Baba, ninasema asante katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyempokea Bwana Yesu, andika comment chini kwamba kusema mimi nimempokea Bwana Yesu, ili niweze kukuombea. Baba, ninasema asante kwa wale wote walionisikiliza. Baba, ninasema asante, ukawafungue wale wote waliofungwa katika kupitia madhabahu majumbani kwao. Baba, wakaweze kulitambua ni dhabahu la aina gani linalowatesa. Dhabahu la mauti, dhabahu la magonjwa, dhabahu la umaskini, dhabahu linaoua hatima. Baba, katika jina la Yesu, ni ukawalinde na wale wote waliokupokea kwa damu ya mwanao, kwa damu ya pendo la mwanao, kwa sababu hao ni mali zako, sio mali ya adui tena.
Katika jina la Yesu ninawazungushia kwa damu ya Yesu, na kila roho za malipizo na visasi Baba tunazifunga katika jina la Yesu Baba. Amina na amina, amen.